Rais Jakaya Kikwete amewatunuku nishani ya utumishi mrefu na maadili, nishani ya utumishi mrefu na maadili wa maadili mema watumishi 10 kutoka sekta mbalimbali za umma hapa nchini. Sherehe ya kutunuku nishani kwa watumishi hao zimefanyika katika viwanja vya Nyerere Square mjini Dodoma na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo makamu wa rais Dr. Ali Mohamed Shein, waziri mkuu Mizengo Pinda na waziri kiongozi wa Zanzibar Shams Vuai Nahodha. Watumishi waliotunukiwa nishani hizo ni pamoja na George Ambesi kutoka ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma, Agustino Shio kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Dominic Minja kutoka ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma, Mwanaisha Chande kutoka mkoa wa Lindi na Emil Sales dereva wa mkuu wa mkoa wa Kigoma. Watumishi wengine ni Salum Kaniki wa Wizara ya Katiba na Sheria, Esther Masao wa Tume ya Utumishi wa Umma, Peter Ndege wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Amina Tengeneza pia wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Na mara baada ya kutunukiwa nishani hizo, watumishi hawa hawakusita kuonyesha furaha yao kufuatia tukio hilo.
Mfanyakazi wa Wizara ya Ulinzi. Nimefurahi sana kupata hii nishani iliyotunukiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Labda jambo naweza kusema ni kwamba pengine wafanyakazi wenzangu waweze pia kuwa wajitahidi katika utendaji wa kazi ili tuweze kusogeza mbele taifa letu.
Pia wae tuige sisi. Sisi sasa karibu tunang'atuka wazee, kwa hiyo hao vijana wanaokuja watuige, wawe na uhodari wa kufanya kazi, kujituma.
Na labda akina mama unaambiaje?
Wakina mama ndio hivyo nawaambia wawe majasiri kama mimi nilivyojitahidi tahidi kwenye kazi zangu.
Nimefurahi sana katika hili tendo kwa sababu litakuwa mfano hata kwa wengine nao waige, waweze kuwa watendaji wenye uwajibikaji unaoeleweka, wenye maadili mema na wenye kujituma.
Utunikiwaji wa nishani hizo kwa watumishi hao ni sehemu ya kilele cha maadhimisho ya wiki ya utumishi wa umma ambapo kitaifa maadhimisho hayo yamefanyika mkoani Mwanza. Watu wanaosadikiwa kuwa majambazi jana majira ya saa 6 mchana wamevamia benki ya NMB tawi la Maswa mkoani Shinyanga na kupora zaidi ya shilingi milioni 9, ambapo hata hivyo polisi wameweza kumuua mtuhumiwa mmoja wa tukio hilo. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Shinyanga Daudi Sasa amethibitisha kutokea kwa tukio hilo ambalo amesema limeambatana na majibizano makali ya risasi kati ya watuhumiwa hao na polisi waliokuwa katika lindo la benki hiyo. Mwandishi wetu Richard leo amefuatilia tukio hilo na hii hapa ni taarifa yake.
Ni gari hili linalosadikiwa kuwa lilitumiwa kuwaleta watu wanaosadikiwa kuwa majambazi, likionekana kuwa na matobo ambayo yalitokana na jitihada za jeshi la polisi kuwadhibiti watu hawa. Kwa muda wa nusu saa, eneo hili liligeuka kuwa uwanja wa mapambano kati ya polisi na watu wanaosadikiwa kuwa majambazi. Mashuhuda wa tukio hili wanaelezea hali ilivyokuwa.
Nikaona tu gari cruiser hii hapa imekuja ghafla tu, ghafla ikasimama hapo. Ilivyosimama hapo ibaki tu iko kwenye silence. Baadaye ndio nikaona tu risasi zinaruka mpaka ingine imegonga pale. Sasa baadaye tulivyoona vurugu zimepungua ndio tukasogea kuta jambazi mmoja akauawa hapa yeye, lakini ndio anaonekana alikuwa dereva.
Katika tukio hilo askari mmoja polisi PC Abbas na mhasibu wa benki hiyo NMB Rasto Mangere na meneja wa huduma za wateja aliyetambuliwa kwa jina moja la Saada wamejeruhiwa na hivi sasa wamelazwa katika hospitali ya wilaya ya Maswa. Mtuhumiwa mmoja anashikiliwa na kuhusiana na tukio hilo lililovuta hisia za wakazi wengi wa mji wa Maswa na kusababisha shughuli za biashara kusimama kwa muda. Wakati hayo yakitokea huko Maswa, hapa Dar es Salaam, benki ya NMB imemwomba radhi Rais Jakaya Kikwete kwa kumdanganya kuwa hundi ya shilingi milioni 20 waliomkabidhi ili akipatie chama cha kuweka na kukopa cha Kimbalo kilichopo Kasumbulu Boda wilaya ya Kyela mkoani Mbeya kuwa ilikuwa ni msaada, wakati ikijua kuwa huo ulikuwa ni mkopo kwa sakosi hiyo.
Hatua ya NMB kumwomba radhi Rais Kikwete inafuatia malalamiko yaliyotolewa jana bungeni mjini Dodoma na mbunge wa Kyela Dr. Harrison Mwakyembe wakati akichangia hotuba ya bajeti ya Wizara ya Kilimo, Chakula na Ushirika kuwa wanachama wa SACCOS hiyo ya Kimbalu wapatao 245 ambao ni wakulima wamekuwa wakifuatilia msaada huo uliotangazwa na mbele ya Rais Kikwete tangu Oktoba 2008 bila mafanikio. Stanley Ganzel amefuatilia tukio hilo katika benki ya NMB ili kufahamu ukweli wake.
Dai kuwa Rais Jakaya Kikwete alidanganywa na benki ya NMB yalitolewa jana bungeni mjini Dodoma na mbunge wa Kyela Dr. Harrison Mwakyembe.
Kinachonisikitisha, siku hiyo rais wetu wa nchi tunayemheshimu sana amesimama pale, amepewa cheki kubwa kubwa. Hiyo mwenyekiti, na uhakika ya kwanza, cheki kubwa imeandikwa milioni 20, wakakabidhiwa ndugu zangu wa Kimbaru SACCOS. Tena rais mtu makini kweli, akasema jamani, hebu watu wa benki, hivi hiyo cheki ni mkopo ama msaada? Wakajibu haraka haraka, ni msaada mheshimiwa. Utatoka ni haraka tutapata. Ameondoka mheshimiwa rais. Wana SACCOS wameenda benki, wanaanza kuambiwa masharti, bwana leteni dhamana, leteni hiki, mbona benki balance sheet imekaa vibaya. Mheshimiwa mwenyekiti, nataka kumwambia mheshimiwa waziri kupitia kwa kwamba mpaka leo hii hawajapata hizo milioni 20.
Kufuatia madai hayo, ilinibidi nimtafute afisa mtendaji mkuu wa benki ya NMB Ben Christianse ili kufahamu ukweli wa taarifa hizo.
If NMB caused any embarrassment to the president, that I apologize for that, because it's never our intention to do that.
Kama NMB imesababisha usumbufu wowote kwa rais, kwa hilo naomba radhi, kwani halikuwa lengo letu kufanya hivyo.
And I tried, because it's only I heard about it. I'm also sorry that this member of parliament.
Baada ya kuomba radhi hiyo, afisa mkuu huyu mtendaji wa benki ya NMB ameelezea masikitiko yake kuwa ingekuwa busara zaidi kwa Dr. Mwakyembe kuwasiliana naye kuhusu suala hilo badala ya kulizungumzia bungeni wakati huu ambapo amesema mazungumzo yanaendelea na SACCOS hii husika ili kuangalia uwezekano wa kuwapatia fedha. Stanley Ganzel, TBC1, Dar es Salaam.
Mkutano wa siku moja wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM umemalizika mjini Dodoma na umejadili masuala mbalimbali ikiwemo mchakato wa uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 31 mwaka huu, ambapo pamoja na mambo mengine umeamua uteuzi wa mgombea wa urais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa tiketi ya chama hicho ufanyike tarehe 9 Julai mwaka huu. Mwandishi wetu Marini Hassan Marini ameandaa taarifa ifuatayo.
Niliposimama ni mbele ya lango kuu la kuingia katika chumba cha mkutano wa halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi. Viongozi wakuu wa chama hiki walikuwa wakiwasili hapa kwa ajili ya mkutano wa NEC, huku ikiwa wakisindikizwa na ngonjera pamoja na shamra shamra kadha za vijana wa chama hicho. Walitumia saa kadha na takriban siku nzima niseme ili kwenda hivi leo, wakiwa wamejifungia ndani ya hapa wakijadili haya na yale, lakini zaidi ni mustakabali wa chama hicho. NEC ya CCM inakutana ikiwa takriban wiki moja imesalia kabla ya mgombea pekee wa urais hadi hivi sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi aliyechukua fomu kwa chama hicho, Mheshimiwa Jakaya Kikwete, kutajwa kwamba atarejesha fomu tarehe 1 ya mwezi Julai, siku ambayo pia itashuhudia wagombea wote wa Chama cha Mapinduzi kwa tiketi ya chama hicho kule Zanzibar wakirejesha fomu, na hatua itakayobaki ni kuweza kuridhiwa ni yupi atakiwakilisha chama hiki katika chaguzi kuu ya nne ya mfumo wa vyama vingi. Comrade Chiligati ni kati ya wasemaji wa Chama cha Mapinduzi na ni mwenezi wa chama.
Tarehe 9 kutakuwa kuna halmashauri kuu ya taifa hapa hapa Dodoma, atachaguliwa mgombea wa urais wa Zanzibar kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Halafu sasa kesho yake tunakwenda kwenye mkutano mkuu, tunakwenda kumpata mgombea wa urais wa Muungano. Tutakuwa tumekamilisha zoezi zima la kupata wagombea wa chama chetu.
Kwa wadadisi wa siasa za Tanzania, mkutano wa halmashauri kuu uliomalizika hivi punde wa CCM unatajwa ni muhimu kabisa katika safari ya kuelekea katika uchaguzi mkuu wa Tanzania. Lakini yanayoendelea katika joto la rangi ya kijani ni jambo linalohitaji kusubiri. Marina Hassan Marin, TBC, Dodoma.